Shida ni
Wema wako ni kama maji
Look at that.
mtazameni,
Yeah, that's what the power of God can do.
yanayomiminika bila
ndicho ambacho nguvu ya Mungu inaweza kufanya.
What is it?
Tuwakinge ama asikinge, hayataacha kutoka.
Okay, tonsillitis.
Hata sasa ni wewe
All over. This baby
Mtoto
here,
huyu hapa
they said she has tonsillitis
wanasema kwamba ana tonsils
and they have become big that she needs an operation.
na zimekuwa kubwa kiasi kwamba anahitaji kufanyiwa operation.
But if Jesus could reduce the stomachs,
Lakini kama Yesu alikuwa anaweza kupunguza matumbo, kama Yesu alikuwa anaweza kunyoosha mifupa,
if Jesus could straighten up the bones, Jesus can reduce those tonsillitis.
Yesu anaweza akaondoa akazitoa hizo tonsils.
How many of you believe?
Wangapi mnaamini?
You believe he can do it?
Mnaamini anaweza kufanya hivyo?
He can do it? I believe he can do it too.
Ninaamini anaweza kufanya hivyo pia.
Tonsillitis.
Tonsils.
Tonsillitis.
Tonsils,
I command you, be removed now.
ninakuamuru uondolewe sasa hivi.
No, it's okay. Leave her. Let her be free. I command these tonsillitis
Naziamuru hizi tonsils katika jina la Yesu zipone.
in the name of Jesus to be healed. No need for an operation
Hakuna haja tena ya operation
because they are not there.
kwa sababu hazipo tena.
In the name of Jesus, all of you, gone, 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 gone.
Katika jina la Yesu zote ziondoke, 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 ziondoke.
They are gone.
Zimeondoka.
Glory to Huh?
Utukufu kwa Mungu.
You are free, dear one.
Upo huru mpendwa wangu.
Huh? Come on.
Njoo
Check her out.
mtazame, mkague.
Check. How is it?
Sasa hivi ukoje?
Could you even feel them from here?
Ulikuwa unaweza kuzisikia kutoka kwenye shingo yake pia?
Are you seeing the difference?
Unaiona tofauti?
What is she saying?
She says that she sees the difference.
She sees the difference.
Yes. Unaiona tofauti gani? She says that the tonsils have been reduced.
They have been reduced.
Yes, Pastor.
Now, this is what you're going to do.
Hiki ndicho ambacho utakifanya.
You will take her to the doctors to check.
Utamchukua kwa madaktari
They will tell you there's no need of operation.
kumtazama, watakwambia kwamba hakuna haja tena ya operation.
They sure have reduced. They have.
Na hakika yamepungua.
They are not going to operate you.
Hawaendi kukufanyia operation.
The devil is a loser. He will not touch our children.
Shetani ameshindwa.
Say, the devil is a loser.
Shetani ameshindwa.
He will not touch our children.
Hatagusa watoto wetu.
Amen. Now, those of you that have grandchildren, your grandchildren are still children, because when the devil touches your grandchildren, he has touched your children.
Amen.
Isn't it so?
Na hata nyinyi ambao mna wajukuu, wale watoto pia ni watoto wako.
Because you can't have a sick child and be okay if you're a parent.
Huwezi ukawa na mtoto ambaye hayuko sawa na ukawa sawa kama wewe ni mzazi.
They are gone, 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 gone in the name of Jesus.
Hizo roho chafu zimeachia pia watoto wenu katika jina la Yesu.
What is it?
Shida ni nini? Kwa muda gani?
From 2020, she has had ulcers and pains in her eyes. Put up your hands.
Amekuwa na vidonda vya tumbo na maumivu kwenye macho yake.
Ulcers and pains in the eyes, I command you to leave her and return no more.
Vidonda vya tumbo na maumivu ya macho, ninaamuru yaondoke na yasirejee tena katika jina la Yesu.
Get out and go and return no more. In Jesus' name. Yeah. It's gone. That demon that was responsible for that infirmity is gone.
Imeondoka. Lile pepo ambalo lilikuwa limekupa huo udhaifu limeondoka.
How are you?
Unaendeleaje sasa hivi?
You're fine. How about your stomach? Are you feeling any pains anymore?
Kagua tumbo lako.
No. Glory to God.
Anasema asikii maumivu tena.
Give Jesus a hand of praise, somebody.
Utukufu kwa Mungu.
Usiyeshindwa ni wewe, usiyeshindwa ni wewe, usiyeshindwa.
Okay, that the child has a dry, endless dry cough. And then with the mother, she has been experiencing pains for about a month in the West.
Ana maumivu katika kiuno chake kwa karibia mwezi sasa hivi katika kiuno chake.
My dear, look at me.
Mpendwa wangu, nitazame mimi.
Jesus touches your child, touches you, and heals you from that infirmity.
Yesu anamgusa mwanao, anakugusa wewe na anakuponya kutoka katika huo udhaifu.
And I charge that spirit of infirmity to leave this boy and leave you too in Jesus' name.
Na iamuru hiyo roho ya udhaifu imwachie mtoto huyu na ikuachie wewe kwa jina la Yesu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
It's gone.
Ni
This child is free.
Imeondoka kwako. Huyu mtoto yuko huru.
You too are free.
Wewe pia uko huru.
Do like this.
Angalia yale maumivu ambayo ulikuwa nayo, utaona hayako tena.
The boy is sleeping.
usiyeshindwa,
How are you feeling?
ni wewe
Unajisikiaje?
She's saying she's okay. A little pain. A little pain. Now look at this. Come, come. Stand here.
Tazama, tazama hapa.
Stand here. Jesus healed you already.
Yesu ameshakuponya tayari.
You get it? Now I want you to do this. Go down like this.
Nataka ufanye hivi.
Come up. Go down. Up. I want you to touch the top.
Nataka gusa vidole vyako wakati unapoinama.
Touch. Go like this. Down. And then up. Come up. Come up.
Inuka.
How are you feeling?
Unajisikiaje sasa hivi?
How are you feeling? You're feeling good.
She's feeling good. The pain is gone.
She's feeling good. Your child is healed too.
Mwanao amepona pia.
God has healed you.
Mungu amekuponya.
Are you now ready?
Uko tayari sasa? She says she's healed.
She's healed.
She doesn't feel the pain anymore.
Put on. I prayed for her first.
Nilimwombea kwanza.
She's been having veins
Haulinganishwi
Amekuwa na
from
kamwe
mishipa ambayo anatoka
here that
na kitu chochote,
kwenye mapaja yake
have been painful for how long?
wewe ni wa
ambayo imekuwa ikimtesa kwa miaka 3 na maumivu.
For 3 years. So I laid the hands on her and I asked her, how are you feeling?
Nikamwekea mikono. Nikamuuliza unajisikiaje?
haulinganishwi kamwe na kitu
She said there was no difference.
Akasema hakuna tofauti.
chochote,
And I told her, watch this, what is happening here.
Nikamwambia kwamba awatazame hao wengine ni kitu ambacho kinatokea.
So she went and sat over there and watched.
Akaenda kuketi, akatazama.
I didn't have to pray again.
Sikumwombea tena.
After watching what has happened, she says the pain is gone.
Baada ya kutazama kile ambacho kimetokea, akasema maumivu yameondoka.
You know what?
Unajua kwa nini?
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
It's not just the pain.
Sio tu maumivu tu.
Your entire system,
Mfumo wako wote Mungu ameugusa.
God has touched it. That back, God has healed it.
Mgongo wako Mungu ameuponya katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. God has restored you to health.
Mungu amekurejesha katika afya katika jina la Yesu.
In Jesus' name. God bless you.
kitu chochote
Mungu akubariki. She says that she couldn't stand like that.
She says she couldn't stand the way she's standing.
Yeah. All the pain is gone.
Can somebody give Jesus a hand of praise?
Hallelujah. Mtu mmoja amshangilie Yesu.
kitu chochote kile, wewe ni wa
Isn't Jesus wonderful?
Je, Yesu si mzuri sana?
pekee.
Seriously, who else can do such things except Jesus?
Ni nani ambaye anaweza kuyafanya haya isipokuwa ni Yesu?
Who else?
Ni nani?
It is Jesus.
Ni Yesu.
Now, are we ready?
Sasa tuko tayari?
I'm going to pray for you first. I'm going to pray since your pastor has been now released to do ministry. So I'm going to work with him.
Kwa sababu mchungaji wenu sasa hivi ameachiliwa ili afanye huduma.
I'm going to pray. But before I do that, I'm going to pick out just, there are some of you I'm going to speak to. Quick, quick. Praise the Lord.
Kabla sijafanya hivyo, kuna baadhi yenu ambao nitawainua, nitazungumza na ninyi kwa haraka tu.
Are you ready? Sir, come, come. Yes, please come.
Baba,
Glory to God.
utukufu kwa Mungu.
Stand here. Look this side. Look at me. Yeah. I see, you see, God, there's a prophecy and prayer as I was speaking.
concerning business.
Kuna unabii na maombi ambayo niliyafanya kuhusiana na biashara.
You get it? This is what I see happening to you.
Hiki ndicho ambacho nakiona kinatokea kwako
In line with your businesses,
kwa biashara zako.
there is a restoration.
Kuna urejesho.
Note the words very well.
Tazama ya maneno vizuri sana.
Restoration.
Kuna urejesho.
Restoration.
Urejesho.
You understand what I'm talking about?
Unanielewa ninachokizungumzia?
Yes, he does understand. A restoration. That's the word.
Urejesho.
Restoration.
Urejesho.
And he says, this is what the Spirit of God is telling me to tell you.
Na anasema ndicho ambacho Roho wa Mungu ananiambia nikwambie.
He's telling me to tell you to rest.
Ananiambia nikwambie upumzike.
You will not drown.
Hautazama.
You understand what I'm saying?
Mnaelewa ninachokisema?
You will not drown.
Hautazama.
God is with you.
Mungu yuko pamoja nawe.
I see something. I see something.
Naona kitu.
I see something. Of course, I will not go deeper.
Naona kitu.
Huh?
Sitaenda ndani sana.
I will not go deeper. Don't worry. God is interested in you. But I see something, and I see like court.
Mungu anakupenda.
Do you know what I'm talking about? Like court, as in court of law, something like that. Can you relate? You can relate.
Mahakama.
Now God tells me to tell you,
Mungu ameniambia nikwambie pumzika.
rest. I have taken care of things.
Amesema kwamba yeye ameichukua hicho kitu katika mikono yake anakishughulikia.
Is that okay?
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
There's a reason why I've ministered to him that way.
Kuna sababu kwa nini nimezungumza na yeye hivyo.
You know why, isn't it?
Unajua kwa nini sio?
You know, amen.
Anajua.
Great.
God knows us so well.
Mungu anatujua vizuri sana.
And I know this happens in different places where they call you and embarrass you.
Najua hichi kitu kinatokea sehemu nyingi ambazo wanakuita na wanakuaibisha.
Oh, they call you and speak things, and they are, instead of prophesying, they are prophesying.
Badala ya kuprofesai wanakudanganya, wanakupa unabii wa uongo.
Huh? You get it? But you know, I've not been prophesying. I've been prophesying, isn't it? Amen.
He says it's true and he's truly thankful.
Amen. Amen. So God today, I tell you, between the last time you will, I don't know when I will come back here, but
Sijui nitarejea tena lini hapa.
things have changed today.
Lakini mambo yamebadilika kuanzia leo.
Things have changed today.
Mambo yamebadilika kuanzia leo.
I can guarantee you that
Naweza kukuhakikishia hilo.
things have changed today. The next time
Kwa mambo yamebadilika kuanzia leo.
you see Pastor Ayo is here.
Naona mchungaji Ayo yuko hapa.
So you will ask him, when is Pastor Emma coming?
Utamuuliza kwamba mchungaji Emma anakuja lini?
Because by the time I will come back here, it will be a completely different story.
Kwa sababu wakati nitakapokuwa nikija huku itakuwa ni story ya tofauti kabisa.
Completely different story. God bless you.
Mungu akubariki.
Amen. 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 And I release the blessing of God upon you and your family and all that you do.
Amen. Na naiachilia baraka ya Mungu kwako na familia yako na vyote ambavyo unavifanya.
God has preserved you.
Mungu amekulinda na ulinzi wa Mungu uko juu yako na uko salama katika jina la Yesu.
God's protection is on you. You are safe and secure in the name of Jesus. Amen.
Amen.
Amen. God bless you.
Hallelujah. Mungu akubariki.
Amen. God bless you. Amen. I command his eyes to be healed.
Naamuru macho yake yapone.
Be healed.
Yapone.
Be healed from today.
Yapone kuanzia leo.
And from now, you will see well.
Na kuanzia sasa utaona vizuri katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Now, can you look around and see how the eyes are?
Unaweza ukatazama na uone jinsi ambavyo unatazama sasa hivi.
How is it now? It's good. Can you see nicely now?
Unaweza kuona vizuri sasa hivi?
Yes.
Anasema ndio.
Good.
Hallelujah.
Amen. You know, Jesus loves the little children.
Unajua Yesu anawapenda watoto wadogo.
When I was growing up, I saw while pastors were praying for children, when they are praying for adults,
Nilipokuwa nikikua nilikuwa naona wachungaji wakiombea watoto. Wakiwaombea watu wazima
you pray, you pray. When it comes to children, it's like,
wanaombea kwa muda mrefu. Watoto wanawekea tu mkono, wanaondoka.
no, they deserve the highest attention.
Hapana. Wao wanastahili kuombewa vizuri zaidi.
Because at that age, when you touch them and show them it's Jesus, it's a seed sown in them.
Kwa sababu katika umri ule unapowagusa na kuonyesha kwamba ni Yesu, Ni mbegu ambayo unapanda ndani yao ambayo haiwezi kufa.
that will not die. They might go here and there.
Wanaweza wakaenda huku na huko,
But if you minister love into them, I tell you, that seed will rise up.
lakini kama ukionyesha upendo, nakwambia hiyo mbegu itainuka siku zote.
That's why I do what I do that way. I give children attention.
Na ndio maana nafanya kile ambacho nakifanya siku zote.
All right, let us stand up on our feet. Now I'm going to be praying for every one of us. I'll be praying with Pastor
Tusimame kwa miguu yetu, na sasa hivi nitakuwa namwombea kila mmoja,
Ayo and Pastor Vincent here.
na mchungaji Ayo na mchungaji Vincent.
Now, I will ask us, I think we just take, how do we do it? Because I want to lay hands. We want to lay hands on every one of you
Tunataka tuwekee mkono kila mmoja wenu
in the shortest time possible.
katika muda mfupi iwezekanavyo.
We are not laying on hands like this so that you say, no, we are imparting something in you.
Tunaachilia kitu ndani yenu.
And I tell you, from today, things will change.
Na nakwambia ukweli, kuanzia leo mambo yanabadilika.
Things will change.
Mambo yanabadilika.
Those of you that have believed God for jobs, believed God for increase, believed God for...
Wale ambao wameamini Mungu kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya maongezeko,
It will happen by the power of the Holy Ghost.
itatokea kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
And as you get the jobs, don't leave church.
Na ukiwa unapata hiyo kazi, usiondoke kanisani.
I know some people, after praying for them for jobs, they get jobs and now they don't go to church anymore. They say,
Kuna baadhi ya watu ukishaombea wakipata kazi wanaondoka kanisani, hawarudi tena.
I'm busy.
Unajua sasa hivi niko busy sana.
Now I'm working.
Sasa hivi nafanya kazi
Sunday is the only day off.
na Jumapili ndio siku pekee ambayo napata off.
So I have to have some rest.
Kwa hiyo imenipasa nipumzike.
Yet before the job, they were fellowshipping every single time.
Na kabla ya kazi walikuwa wanakuja kwenye ibada kila wakati.
Don't be like that.
Usiwe mtu wa namna hiyo.
Don't let what God gives you become a stumbling block.
Usiache kile kitu ambacho Mungu anakupa kiwe kizuizi.
It is a blessing and should remain a blessing.
Ni baraka na inatakiwa kibaki kuwa baraka.
All right. I think we will have them. Can we extend probably the chairs? And then we have people line up, and we have two lines. We just pray for every one of you. So we have a line. Let's extend a bit of the chairs.
Amen. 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 Oh, amen. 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 Amen.
All right. Let us line up.
Amen. Amen.
Let us line up. We're going to pray for you.
Amen, amen, amen. Oh, amen, amen, amen.
Lift up your hands.
Amen, amen, amen.
Okay. Yes, it's okay. All right. We'll do it that way.
Oh, amen, amen, amen.
Just line up.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
In the name of Jesus, I declare wisdom.
Oh, amen, amen, amen.
I declare wisdom. I declare understanding for you in the name of Jesus.
Amen, amen, amen.
Healing and restoration in your body.
Ooh, amen, amen, amen.
In Jesus' name. Father, I pray for this child.
Amen.
I declare his days are sustained of you.
Amen. Amen.
I declare healing and restoration, perfection in his body, wisdom and protection in Jesus' name.
Oh, amen. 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 Amen.
Do you have a special request?
Amen. Amen.
Business?
Amen. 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 Amen.
Amen, amen, amen. Oh, amen, amen, amen. Oh, oh, amen, amen, amen. Amen, amen, amen.
What
Jehovah, Jehovah,
Oh, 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 oh.
Be healed
oh,
Oh, oh,
now.
Sasa hivi
oh,
And the same anointing corrects your
na upako ule ule,
oh, oh,
businesses. Your businesses are perfected in the name of Jesus.
biashara zako zote zimewekwa vizuri katika jina la Yesu.
oh,
Today, the ability to do has come to you.
Kuanzia leo uwezo wa kutenda umekuja kwako.
The ability to do has come to you.
Uwezo wa kufanya vizuri umekuja kwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Oh,
Now.
Upone sasa.
Healed.
Amen, amen, amen.
Upone.
God's grace is on you,
Neema ya Mungu iko juu yako
and you're going to be able to serve God
na utaweza kumtumikia Mungu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
by the power of the Holy Ghost. That's the anointing of God on you.
Huo ni upako wa Mungu juu yako. Asante Roho Mtakatifu.
Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen.
Fibroids. It's fibroids.
Ooh, ooh,
That's the devil.
ooh, ooh,
You spirit of infirmity, I command you.
Wewe roho ya udhaifu nakuamuru, ondoka kwake.
Get out of her. Get out of her.
Ondoka kwake.
Out.
Toka
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
And those fibroids are removed.
Na hizo vimbe zimeondolewa.
Removed.
Zimeondolewa
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
You're healed.
Umepona. Unajisikiaje?
Amen, amen.
She feels good. Na tumbo lako?
Amen.
She feels better. Utukufu kwa Mungu. Hallelujah.
Oh, amen, amen. Lina nguvu, nguvu, jina
The promise today is fulfilled.
Amen.
You're perfect. Aren't you?
lina
Perfect. It's okay with your arm to God. It's okay.
jina la
You are well. You are well.
la lina nguvu,
Blessed be God. Blessed be God.
Tazama kitovu chake.
jina la
Can you see the change? You can see the change.
Unaweza kuona mabadiliko?
You can see the change.
Unaweza kuona mabadiliko.
Huh? Huh? Are you seeing? It's still going.
Bado kinaendelea kurudi.
Look at that.
Tazama.
Look at that. You see, it's going flat down.
Kinaendelea kushuka chini.
You see, before when you touched it here, you would feel it was up there.
lina nguvu,
Huh? And you see, it's becoming small.
Kinakuwa kidogo.
It's really getting small.
Na kweli kitakuwa kidogo sana.
Going, you see?
Kinarudi.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
It is well with
Imekuwa vema kwake.
Jina la Yesu, la Yesu, lina nguvu, nguvu, jina la Yesu,
in the name of Jesus. I command your businesses to be alive now
Kwa jina la Yesu naamuru biashara zako ziwe hai sasa.
by the power of the Holy Ghost.
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Today something new has begun.
Kitu kipya leo kimeanza.
Has begun.
Kimeanza.
Katika jina la Yesu.
La Yesu lina
Those tonsillitis are gone.
Hizo tonsils zimeondoka
And your fees are settled.
nguvu,
na fizi zako zimewekwa vizuri katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
jina la Yesu
Tazama, zikague.
lina nguvu,
Lina nguvu, nguvu,
jina la
la Yesu lina nguvu, nguvu, jina la Yesu, la Yesu
Amen. Hallelujah.
nguvu,
lina nguvu, nguvu, jina la Yesu,
Touch your family. Touch you too.
Mungu ataigusa familia yako na wewe pia
For his glory.
kwa ajili ya utukufu wake.
Put up your hands.
Nyosha mikono yako juu.
Yesu,
Father, I pray for her family.
Baba, naiombea familia yake.
I command the spirit of blindness to go.
jina Yesu
Naamuru hiyo roho ya upofu iondoke kwa jina la Yesu.
nguvu, jina la Yesu lina nguvu,
lina nguvu, nguvu, jina la Yesu, la Yesu lina nguvu,
What's your name?
Jina lako nani?
Elizabeth.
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 jina la
The spirit that has been holding you captive is gone.
Roho ambayo imekushikilia wewe imeondoka, imekuacha huru.
And God is touching your family.
Na Mungu anaigusa familia yako.
One by one they are coming to Christ. One by one.
Mmoja baada ya mwingine wanakuja kwa Kristo.
And you are free.
Na wewe upo huru.
Say, thank you, Jesus.
Sema asante Yesu.
I'm free.
Nipo huru.
Yes, you are.
Na uko huru kweli kweli.
Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord,
Oh Lord,
my God,
how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name.
oh Lord,
Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. You are the Most High. You are the Most High God. You are the Most High. You are the Most High God. You are the Most High. You are the Most High God. You are the Most High. You are the Most High God. Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Now, and healing comes to you now.
Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Yes. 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 Yes.
Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Yes. That's it. God has touched your mom and healed her.
Oh Lord, my God, how excellent is your name.
And concerning you, work, God has perfected things.
Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Jehovah,
You are the Most High. You are the Most High God. You are the Most High.
I declare those debts are paid.
You are the Most High God.
Paid and cleared up.
Madeni yake yamelipiwa.
You are the Most High.
And I pray for your family too.
Na naiombea familia yako pia.
I declare peace.
You are the Most High God.
Natamka amani.
I declare peace.
You are the Most
Natamka amani.
And I declare unity
High.
Natamka umoja
in the name of Jesus.
You are the Most High God.
katika jina la Yesu.
God has sorted things for you.
The Most High
Mungu amefanya kila kitu kimekuwa sawa kwako.
I declare testimonies shall be told
Natamka shuhuda nyingi zinakuja
God.
from this day.
kuanzia leo.
You're going to see. You're going to see. God is going to provide for you and find you.
You are the Most High.
He's going to take you out of that.
You are the Most High God. You are the Most High. You are the Most High God. You are the Most High. You
The headaches to go, the stomach ache to go, the pains in the bones to go. I declare her healed. I pray for your businesses. I declare the blessing of God is upon you and things have turned around for you in Jesus' name. Amen.
My soul say yes, say yes. So say yes, say yes to your will. My
My soul says yes, says yes, says yes.
soul says
My soul says yes, says yes to your will.
my soul says my soul says,
God has touched your family
My soul says yes, says yes, says yes.
and that job is yours in the name of Jesus. You have it and a testimony has been registered for you in Jesus' name.
My soul says yes, says yes to your will.
my soul say yes,
My soul says yes, says yes, says yes. My soul says yes, says yes to your will.
When you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my love.
The blessing of God is upon you.
When you call me, I will follow.
The anointing of God's Spirit is upon you.
When you call me, I will answer.
It changes things. It changes things.
Oh, my Lord, please teach me how to do your will.
It changes things. Yes. All of it is gone. Limitations are broken off of you.
Please be my guide, be my way, be my way, be my guide.
Yeah, broken off of you. Whatever was holding you back is gone. Out of our hands.
Oh, my Lord, teach me how to do your will.
Yes. In the name of Jesus.
When you call me, I will answer.
My dear, it is well with you.
When you guide me, I will follow.
Things have turned, changed for you.
Oh, my God, please tell me how to do your will.
Your business is going to move forward. I see you even starting another. You get it? The wisdom has come, the knowledge has come, the understanding has come, and the grace is with you.
Say yes.
Say yes.
My soul says yes, says yes to your will. My soul says yes.
My soul says yes, says yes, says yes. My soul says yes, says yes to your will.
Baba, oh,
You bring convictions because of what you want to do. Let this young girl be separated for your glory today, Lord Jesus. Let that which is inconsistent with the work you are doing in her be removed.
Baba,
All those friends that don't benefit her, those things that are taking her off course.
Baba,
From today, the burning desire of the things of God will not cease in her.
Baba,
Yes. My dear, the anointing of God is on you now. Is on you now. Yes.
Baba,
On you now. That's it.
oh,
Yep. Yep.
Baba,
Yep. In the name of Jesus.
oh,
Yes.
Baba, oh,
Thank you, Jesus.
Baba,
Whatever destroys and kills is far from you. In the name of Jesus.
Baba,
You hold her well
oh,
in Jesus' name.
Baba,
God's protection is on you. God has provided for you in Jesus' name.
We bow down and worship Yahweh.
In the name of Jesus. Your grace is upon her. Your word says you make everything beautiful at its right time.
We bow down and worship
I pray for her now. The Lord Almighty, that which concerns her will be perfected by you now. In the name of Jesus, her finances have taken on a different turn. In Jesus' precious name. And King of Glory, I thank you because just at this time, you have made everything beautiful for her. Yes, Lord. Thank you, Father God.
Yahweh. We bow
We bow down and worship Yahweh. We bow down and worship Yahweh.
I give you one in the name of Jesus Christ. I give you one. I give you a job.
Yahweh.
Amen.
Yahweh. Yahweh.
Yahweh,
Yahweh. Yahweh. Yahweh.
Jesus. I pray for this young girl.
Yahweh.
I pray that your grace will be revealed in her.
Yahweh.
Open her eyes to see.
Yahweh.
Producing her desire to serve you.
bow before your worship at your feet, bow before your throne.
To serve you with the best of her life. The best time of her years. Whatever distracts,
You're the glorious God.
let it be far from her.
Bow before your
I pray for her in the name of the Lord Jesus.
worship at your feet, bow before your
The Lord, you sanctify her by your word and by your spirit.
you're the glorious God.
She will see you.
Bow before your throne, worship at your feet,
She will get to know you. In the name of the Lord Jesus.
We
bow before your throne.
Thank you, Father God.
You're the glorious, bow before
Thank you, Father God.
bow before your throne, worship at your feet, bow before your throne.
Yes. Your power is upon her now.
You're the glorious God.
Your power is upon her.
Bow before your throne, worship at your feet, bow before your throne.
Your power is upon her. Like she has not experienced before. Now,
You're the glorious God.
your power is upon her.
glorious God,
Your power is upon her. Your power is upon her.
Excellent God, I bow before your throne.
Now, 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 Lord,
glorious God,
Beautiful King, excellent God, I bow before your throne.
now, Lord, now, Lord, now, Lord. Yes.
Bow before your throne. Worship at your feet. Bow before your throne.
Yes.
You are the glorious God.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Bow before your throne. Worship at your feet.
Yes.
Bow
You, my dear,
You are the glorious God.
is the presence of the Holy Ghost.
Bow before your throne.
It's not just you.
Worship at your feet.
It's the Spirit of God on you.
We bow before your throne.
There's something He's doing in you.
You are the glorious God.
There's something He's doing in you.
Glorious God, beautiful King, excellent God, I bow before your throne.
Thank you, Jesus. There's something God wants to do in your life.
Glorious God, beautiful King, excellent God, I bow before, bow before,
And it begins in the name of Jesus.
Bow before your throne. Worship at your feet. We bow before your throne. You're the glorious God. Bow before your throne.
It will not be stopped.
Worship at your feet.
It will not be stopped.
Bow before your throne.
In the name of Jesus.
You're the glorious God.
glorious,
Glorious God. Beautiful King. Excellent God. I bow before your throne. Glorious God. Beautiful.
excellent,
I bow before your throne.
glorious,
Glorious God. Beautiful King. Excellent God. I bow before your throne. Bow before your throne. Worship at your feet. Bow before your throne.
Heal.
You're the beautiful God. Bow before your throne. Worship at your feet. Bow before your throne. You're the glorious God.
How are you?
bow before,
Bow before your throne. Worship at your feet.
What about the back?
We bow before your throne.
No pain.
You're the glorious God.
Oh, God bless.
glorious,
Glorious God. Beautiful King. Excellent God. I bow before your throne. Glorious God. Beautiful King. Excellent God. I bow before your throne.
glorious,
Glorious God. Beautiful King. Excellent God. I bow before your throne.
And from today, something new has begun.
Bow before your throne.
You get it? Something new has begun.
Worship at your feet.
You will get what you want.
Bow before your throne.
It is so in the name of Jesus.
You're the glorious God.
Same way you have chosen to serve God, God's glory will be revealed in you in Jesus' name.
Bow before your throne. Worship at your feet. Bow before your throne. You're the glorious.
God,
Praise the Lord. Thank you for being patient up to this time. I'm going to say a prayer for us as we leave, but I want to appreciate you for being patient.
Amen. Naenda kuombea wakati tukiwa tunaondoka, lakini ningependa kuwashukuru kwa kuwa wavumilivu.
You know, when you are ministered to,
Unajua unapohudumiwa
it is important for you to wait for others to receive.
ni muhimu pia kuwasubiria wengine ili wapokee.
Love wishes well for all. Lift up your hands.
Upendo unawatakia wengine mema.
It begins now.
Inaanza sasa hivi.
That's it. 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 That's it.
Yeah. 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 Begins now. Begins now.
Imeanza sasa hivi.
Pick up. Let me get someone else to help her. Pick up. Pick up. Pick up. Lift up your hands. Lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
Look at me. Look at me.
Nitazame mimi.
Receive more. That's it.
Pokea zaidi.
Je, kuna neno gumu lolote
You want more? You want more? Yeah, that's it. That's it. That's it. That's it.
usiloliweza?
Yeah. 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 Yeah.
Je, kuna neno, kuna neno,
Yeah. Yeah. That's the power of the Holy Ghost. And it shall continue with you.
Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
neno
Na itaendelea pamoja nawe.
God's glory shall shine upon you.
Utukufu wa Mungu utang'aa katika maisha yako.
And God will help you.
Na Mungu atakusaidia.
usiloliweza?
Will help you know Him more and develop in the things of
Atakusaidia
Je, kuna
the Spirit, that you may serve Him with your life.
kukua katika mambo ya kiroho ili uweze kumtumikia kwa maisha yako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Put up your hands. The presence of God is on you.
usiloliweza?
The power of God is on you.
Uwepo wa Mungu unaenda pamoja nawe na nguvu ya Mungu ipo juu
God is
Je,
yako.
touching you for His glory.
Mungu
kuna
In the name of Jesus.
anakugusa kwa ajili ya utukufu wake katika jina la Yesu.
kuna neno, kuna neno
Yep. Yeah, that's it. That's the power of God.
Hiyo ni nguvu ya Mungu.
usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote
Amen.
usiloliweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote?
Imekuwa hivyo.
So you will see the difference from today.
Utaona tofauti kuanzia leo.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen. Put up your hands.
Inua mikono yako juu.
Mate Islavedesto Koslebahaya. I pray for you and your family. I pray for your businesses. I pray for your work.
Naiombea kazi yako na kuombea wewe.
The power of God is upon you and is sorting all things and perfecting all things to the glory of His name.
Na nguvu ya Mungu iko ndani yako, inakamilisha kila kitu katika maisha yako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. It is so.
Imekuwa hivyo.
God has touched your family.
Mungu amegusa familia yako pia.
Amen. Amen.
Amen.
Put up your hands.
Inua mikono yako juu.
Lord, I pray for this young man.
Mungu, ninamwombea kijana huyu
And I pray
na ninamwombea
that your desire concerning his life will be supernaturally accomplished in the name of Don't stand far, be close.
kila kitu ambacho anatamani katika maisha yake amepewa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
In the name of the Lord Jesus. I pray for you.
Ninakuombea
The power of God will touch you now.
nguvu ya Mungu ikuguse
Travel through every fiber of your being, every bone of your body, to perfect all that concerns you.
na itaenda katika kila sehemu ya mwili wako na ikamilishe kila kitu ambacho kinahusiana na maisha yako,
And the desire of God shall be supernaturally accomplished in you.
na kila kitu ambacho unakitamani na Mungu anakitamani kwa ajili yako unapewa kwa nguvu ya Mungu.
You shall not worry about any other thing, but your desire for the things of the Spirit will burn in you.
Na juu ya yote utatamani mambo ya rohoni, mambo ya Mungu.
And that fire will not just consume you, will consume those that are around you.
Na huo moto utawaka ndani yako na utawaathiri hata wale ambao wanakuzunguka.
And God will be glorified in you. God is touching your mother.
Mungu anamgusa mama yako pia.
God is touching your siblings
Mungu anawagusa ndugu zako sasa hivi katika jina la Yesu.
now. In the name of Jesus. It is so.
Na imekuwa hivyo.
Amen.
Amen.
Give Jesus a hand of praise, somebody.
Mshangilie Yesu.
Let us stand up on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
Put up your hands.
Na inua mikono yako juu.
Father, in the name of Jesus, I thank you for these your children.
Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya wanao hawa.
Thank you for every single one of them.
Asante kwa ajili ya kila mmoja wao.
Thank you for what you have started today.
Asante kwa ajili ya kile umekianzisha ndani yao.
For the impartations of the Holy Spirit.
Neema ya Roho Mtakatifu ambayo imepandikizwa ndani yao.
They have been divinely enabled to do what you want them to do.
Wametiwa nguvu ya kiungu ya kufanya kile ambacho wanataka wakifanye.
And I declare by the anointing of the Holy Ghost,
Na natamka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu,
they have what it takes
wana kila kitu ambacho wanakihitaji
to do what you want them to do.
kufanya kile ambacho unahitaji wakifanye.
Their dreams are being accomplished.
Ndoto zao zote zinatimilika.
Whatever they have Started will finish.
Chochote kile ambacho amekianzisha atakifanikisha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. They are not stopping in the way, on the way.
Hawasimami njiani, bali wao wanaenda mbele siku zote mpaka mwisho katika jina la Yesu.
They are moving forward to the very end. In Jesus' name. Amen and amen.
Amen.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
The blessing of God rests upon you.
Baraka za Mungu zimekaa juu yenu
The beauty of his presence shines upon you.
na uzuri wa utukufu wake unang'aa juu yako.
Even those of you that are watching online, the power of God is on you.
Hata kwa wale ambao wanatazama online, nguvu ya Mungu iko juu yenu na Roho wa Mungu iko juu yenu.
The Spirit of God is upon you. God is touching you.
Mungu anawagusa
Things have turned around for you.
na vitu vimegeuka kwa ajili yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. You are walking in favor.
Mnatembea katika kibali
You are walking in the beauty of God's presence. Say amen.
na katika uzuri wa neno la Mungu.
Say amen when I speak.
Amen.
I declare you will start in one way and finish in many ways.
Utaanza kwa njia moja lakini utamaliza kwa njia nyingi.
Whatever plan the devil had concerning your life,
Chochote kile ambacho shetani alikuwa nacho kama mpango juu ya maisha yako kimezuiliwa kuanzia leo kwa jina la Yesu.
it has been stopped today. In the name of Jesus. 1,000 shall fall on your left, 10,000 on your right, but it shall not come near you in Jesus' name.
Maelfu wataanguka upande wako wa kushoto, 10,000 upande wako wa kulia, lakini haitakukaribia wewe katika jina la Yesu. Amen.
While others fail, and where others fail, you shall succeed.
Wakati wengine wanafeli, nasema wako wengine wamefeli, wewe utafanikiwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you shall succeed by the power of the Holy Ghost.
Utafanikiwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, doors have been opened up for you.
Milango imefunguka kwa ajili yako.
Miracles are being done right now for you.
Miujiza imefanyika wakati huu kwa njia yako.
I see men being positioned in your path for your favor in Jesus' name.
Ninaona watu wanaitwa katika njia yako kwa ajili ya kibali chako kwa jina la Yesu.
I see God drawing the right people to you.
Naona Mungu akiwaleta watu sahihi kwako.
People that have your connections.
Watu ambao wana vitu ambavyo vitakusaidia.
People that have your money.
Watu ambao wana fedha yako.
People that have your material to do in the name of Jesus.
Watu ambao wana vitu vyote ambavyo unavihitaji kwa ajili ya kufanya kile kitu ambacho Mungu amekutuma.
There are those of you that have been praying for land.
Kuna wengine ambao mmekuwa mkiomba mpate kiwanja, kiwanja cha kujengea,
Land to build. Whether business or home or church, God has graced it to you.
ikiwa ni cha biashara au nyumba ya kukaa au kanisa. Mungu amekupatia.
Say amen, somebody.
Amen.
You have it in the name of Jesus.
Una kila kitu katika jina la Yesu.
I hear the Spirit of God saying
Namsikia Roho Mungu akisema
that you are entering into this week
katika wiki hii mnaingia katika majira ambayo
with special favor.
mnaingia na kibali kisichokuwa cha kawaida,
Special. You're going to be favored.
kibali cha kipekee.
You're going to find people calling you
Utakuta watu wakikupigia simu
and people speaking to you,
na watu wakizungumza na wewe
and you will be amazed.
na utashangaa.
This is happening.
Amen.
I'm telling you, it is happening.
Na hii inatokea. Amen. Amen.
Let me explain something as I finish this.
Ngoja nielezee kitu nikiwa namalizia.
You have seen the sick healed here, haven't you?
Umeona wagonjwa wakipona na hapa?
Didn't you see them?
Hamkuwaona?
Did you see me strain to heal the sick?
Unaona nikipambana au kuhangaika kuwaponya wagonjwa?
Huh? Did you see me say, Jesus? Did you see any of it?
Umeona nikifanya hivyo?
So if I simply spoke and said, be healed, and they were healed, in the same way I say, there's special favor for you this week.
Kama nasema tu upone na wanapona. Kwa njia hiyo nasema kuna kibali cha kipekee juu yako wiki hii.
Special favor for you this week.
Kibali cha kipekee juu yako wiki hii.
Same way I say, the same power that heals the sick is the same power that opens doors.
Vivyo hivyo nimesema nguvu ile ile ambayo inawaponya wagonjwa ndio nguvu ile ile ambayo inafungua milango.
Is the same power that makes provision.
Ndio nguvu ile ile ambayo inamfanya Mungu anakupa wewe.
It's the same power that clears debt.
Ndio nguvu ile ile ambayo inaondoa madeni.
Did you hear that?
Umenisikia?
That clears debt. Same power.
Ambayo inaondoa madeni, nguvu ile ile.
I declare in the name of Jesus Christ, by the power of the Holy Ghost, that debts have been cleared.
Natamka katika jina la Yesu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kwamba madeni yamefutwa.
Debts have been cleared in the name of Jesus.
Madeni yamefutwa katika jina la Yesu.
I declare by the power of the Holy Ghost, there are some of you that have been in a place and you needed a way out and you didn't know which way.
Natamka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuna baadhi yenu mmekuwa mahali ambako mlikuwa mnahitaji njia ya kutokea na hamkujua ni njia gani muitumie.
You were like stranded.
Mlikuwa kama vile mmekwama, Hamjui nini cha kufanya.
You don't know what to do. Right here, right now, solution has come to you.
Sasa hivi na wakati huu suluhisho limekuja kwako.
I said solution has come to you.
Suluhisho limekuja kwako.
Solution has come to you.
Suluhisho limekuja kwako.
And by the power of the Holy Ghost, God is carrying you from where you are to the other side.
Na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, Mungu anakubeba kutoka ulipo na kupeleka upande mwingine.
You're not going to be able to explain how you went out,
Hautaweza kuelezea ni jinsi gani umetoka katika ile sehemu ambayo ulikuwa umekwama,
but you will find yourself at the other side.
lakini utajikuta upande mwingine. Amen, amen.
And the Spirit of God, God says, not by power, it's not by might, but by my Spirit, says the Lord.
Na Roho wa Mungu ndiye ambaye anafanya haya. Mungu amesema si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu, asema Bwana.
So he is taking you to the other side
Kwa anakupeleka katika upande mwingine
by his Spirit.
kwa Roho wake.
It is so.
Amen. Na imekuwa hivyo.
Give Jesus a hand of praise.
Hallelujah, hallelujah. Amen.
There are those of you that have desired
Kuna baadhi yenu ambao wametamani
to walk in gifts of the Spirit,
kutembea katika karama za Roho Mtakatifu,
to serve God in special ways, to see the extraordinary,
kumtumikia Mungu katika namna ya kipekee, kuona vitu visivyo vya kawaida, kuona miujiza, kuona uponyaji.
to see the miraculous, to see healings. I release that grace upon you now.
Niachilie hiyo neema juu yako sasa hivi.
I release that grace upon you now.
Niachilie hiyo neema juu yako sasa hivi.
I declare that that gift of God in you is activated by the power of the Holy Ghost.
Natamka hiyo nguvu ya Mungu imeachiliwa kwako kwa jina la Yesu.
The healing grace is activated in your life.
Neema ya uponyaji imeachiliwa kwako.
The supernatural is activated in your life.
Nguvu ya kufanya maajabu imeachiliwa kwako.
The miraculous is activated in your life.
Miujiza imeachiliwa kwako. I receive.
You will speak words and they will come to pass.
Utatamka maneno nayo yatatimia.
I said you will speak words and they will come to pass.
Amen. Utatamka maneno nayo yatatimia.
Now let me tell you, those of you that are working, those of you that have businesses,
Ngoja nikwambie kitu. Baadhi yenu ambao mnafanya kazi, ambao mna biashara,
use these words of prophecy.
tumia maneno haya ya unabii na utamke.
Speak. Tell the people what you want to see.
Waambie watu ni kitu gani ambacho unahitaji kitokee,
And you will see it supernaturally.
na utakiona kitokea kwa nguvu ya Mungu.
It shall happen.
Itakuwa hivyo.
There are those of you that have been, we have prayed for you, that have been searching for jobs.
Kuna wengine ambao tumeombea mlikuwa mnahitaji kazi.
Now go back saying, before the end of this year, sorry, this month, I have a job.
Sasa hivi nenda ukirudi ukisema kabla ya mwisho wa mwezi huu nina kazi.
And a best job.
Na kazi nzuri, sio ya kawaida.
I'm doing my job and serving God.
Ninaifanya kazi yangu na kumtumikia Mungu.
It is so.
Na imekuwa hivyo.
You will see your words come to pass speedily.
Utaona hayo maneno yakitimilika kwa spidi, kwa kasi.
Speedily. Speedily. Did you hear me?
Yes, pastor.
Speedily. So speak words.
Tamka maneno,
I know those words have been anointed to come to pass.
na hayo maneno yamepakwa mafuta yaje yatokee, na utaona ikiwa hivyo.
And you shall see it. God bless you.
Na Mungu awabariki.
Thank you so much. God bless you.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
I bring greetings once again from my man of God, my father,
Nawaletea tena salamu kutoka kwa baba yangu wa kiroho,
and our director, my father, Pastor Chris Oyakhilome, PhD, DD, DSC.
baba yangu wa kiroho Mchungaji Kristo ya Kilome PhD.
I bring high regards to you. You should celebrate.
Imekupasa kushangilia.
When the noble and the high of life begin to greet you, you know something is happening with you.
Kama yule ambaye Mungu amemheshimisha anakusalimia, ujue kwamba kuna kitu kinatokea katika maisha yako.
You are blessed. God bless you. Thank you so much. I love you.
Asanteni sana, nawapenda.
Amen.
Amen.